A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afatatma'una an yu'minu lakum wa kad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yukharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Afatatma'una, hivi mnatamaa nyie Waislamu, an yu'minu lakum, mnatamaa kwamba watakuaminini nyie Mayahudi. Wakad kana, na hali ya kuwa ilikuwa, fariqu minhum, kundi miongoni mwao, yasmauna kalam Allah, wakisikia maneno ya Allah, thumma yuharifunahu, kisha wakayageuza wakayabadilisha, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kusha kuyaelewa na kuyafahamu vizuri, wa hum ya'lamuna, tena wakiwa wanajua ubaya wa kugeuza aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ilishuka katika sababu nuzul, nasema nazalat fil ansari, ilishuka aya hii kuhusiana na watu wa Madina, Ansari wale, kanu khulafa lilyahudi, walikuwa wana urafiki fulani na Mayahudi, wa bainahum jiwar, na walikuwa wana ukaribu vile vile wa makazi, ni jirani zao, wa radhaatan, na pia wana unyonyaji, walinyonya pamoja wengine, wakanu yuwadduna, na walikuwa wale maansari walikuwa wanatamani an lau aslamu, lau wengesilimu Mayahudi, walikuwa wanatamani Mayahudi wasilimu. Fa anzala Allahu taala, ndiyo Allah akateremsha aya hii, afatatmauna, hivi mnatamaa nyinyi Waislamu, an yu'minu lakum, ya kwamba wakuaminini hao Mayahudi. Tamaa hiyo ondoweni, kwa sababu wakad kana farikum, ilikuwa kundi katika minhum, katika Mayahudi hao, yasmauna kalam Allah, wanayasikia maneno ya Mungu kwenye Taurati, wameyasoma na wamejua kwamba kwenye Taurati kuna dini ni hile hile aliyokuja Nabii Musa, itakuja kuendelezwa mbeleni na mtume wa mwisho Nabii Muhammad. Wameyasoma haya katika Taurati yao. Yasmauna kalam Allah, wameyasikia maneno ya Allah yakisomwa kwenye Taurati ambayo yanazungumzia ujo wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma yuharifunahu, kisha wakayabadilisha ile sehemu ambayo inatajwa sifa za mtume kwamba atakuja, wakaondosha wakaeka maneno ya kwao. We unatamaa mtu huyo akuamini? Hawezi kukuamini, ondoa hiyo tamaa, kwa sababu wanajua uzuri kwamba Taurati yao ishawambia, wanajua, lakini wameamua kubadilisha maksudi kwa sababu hawataki kumkubali. Nyie bado mnatama eti kwa sababu na urafiki jirani zenu, mmeishi pamoja, mmenyonya pamoja, mnatamaa kwa kutokana na ukuruba wenu kwamba watakuaminini kwenye dini yenu. Ondoweni hiyo tamaa. Afatatmauna, hivi mnatamaa nyinyi Waislamu, an yu'minu lakum, kwamba watakuaminini Mayahudi hao nyinyi. Wakad kana farikum, na hali ya kuwa lilikuwa kundi, minhu, miongoni mwao, yasmauna kalama Allahi, wakiyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye Taurati, thumma yuharifunahu, kisha wakabadilisha maneno hayo, min ba'di, tena walibadilisha baada ma, pale ambapo akaluhu, walipokusha kuyafahamu maneno hayo, wanayajua vizuri, tena wakabadilisha, wahum yaalamuna, wakiwa wanajua ubaya na dhambi za kufanya hivyo, lakini wakafanya. Wa idha laku alladhina amanu, na wakikutana na walioamini, qalu, huwa wanasema wanafiki, amanna, tumeamini. Wa idha khala ba'dhuhum, na wanapokuwa peke yao, ila baadhi, wao kwa wao, qalu, wanasema, atuhadithunahum, wanaulizwa wanafiki, wanaulizwa na Mayahudi, atuhadithunahum, hivi mnawahadithia wale Waislamu, bima, kwa yale ambayo fataha Allahu alaikum, aliyokufungulieni Allah juu yenu, yani kukutajieni kwamba kwenye Taurati yenu katajwa Muhamadi, mnawaambia hivyo, liyuhajukum bihi, ili waje wakukuhojini, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu. Afala taakiluna, hivi hamna akili, hamuelewi nyinyi? Wa idha lakul ladhina amanu, na wanafiki wao wanapokutana na walioamini, qalu amanna, huwa wanasema tumeamini, wanaambia waumini. Lakini wa idha khala Wanapokuwa peke yao, faragha, baadhuhum ila baadhi, wao kwa wao wakikutana peke yao, kalu, wanasema kwa kuwalaumu wale wengine, atuhadithunahum, nyinyi mnawahadithia Waislamu, bima, yale mambo ambayo fataha Allahu, aliyoyafungua Allah, alaikum, kwenu, yani ile kutajwa kwamba Nabii Muhammad katajwa, msiwambie kwamba Muhammad katajwa huku, mkiwambia liyuhajukum bihi inda rabbikum, mtawapa hoja mbele ya Mola wenu, watakuja kukushindeni. Afala taakilun, hivi hamna akili nyinyi kwamba mnawambia wale kwamba hamuoni mnawapa hoja mbele ya Allah? Msiwambie. Yukhatibu Allahu taala ibadahu almu'minina, anawahutubia Allah mtukufu waja wake waumini, fayakulu, wanasema afatatmauna an yu'minu lakum, hivi mnatamaa nyinyi watakuaminini hawa? Ay yani atarjuna ya ma'shara almu'minina, hivi mnataraji enyi makundi ya waumini, an yaslima alyahuda, wamba watasilima Yahudi, wayadkhulu fi dinikum, na waingie kwenye dini yenu. Wakad kana fariqun minhum yasmauna kalam Allah, wakati walikuwa kundi miongoni mwao wanasikiliza maneno ya Allah wakisomewa na mashekhe wao. Ai walhalu, na hali ya kuwa kad kana taifatun min akhbarihim, ulikuwa kundi katika wanavuoni wao wa ulamau na mashekhe wao, yatluna kitab Allahi, wakisoma kitabu cha Mungu cha Taurati, wayasmaunahu bayinan jaliya, na wakisikiliza kwa wazi kabisa. Thumma yuharifunahu min ba'di ma aqaluhu, kisha wakayabadilisha maneno hayo baada ya kusha kuyafahamu. Ai yughayiruna ayati taurati, wakabadilisha aya za Taurati, bitabdili wa ta'wili, wakazibadilisha kwa kuondosha, kubadilisha kabisa, kuweka nyingine, wa ta'wili, na pia wakabadilisha kwa kuleta ta'wili zao zisizokuwa sizo. Min ba'di ma fahamuhu, tena walifanya hivyo baada ya kusha kuzifahamu aya hizo, wadhabatuhu, na kuzidhibiti vizuri, biuqulihim, katika akili zao. Wahum ya'lamuna, wakafanya hivyo wakiwa wanajua ubaya wa hilo, annahum yartakibuna jarima, wanajua kwamba wanafanya kosa kubwa, ay yani annahum yukhalifunahu ala basira, kwamba wanapingana na Allah tena wakiwa wanaona wenye wao wanajua. La an khata'in, yani hawapingani na Allah kwa sababu ya kukosea, hawajakosea, wanafahamu vizuri, au nisiani, au kwa sababu wamesahau. Hapana, wameamua tu kuondosha baadhi ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha lakul ladhina amanu qalu amanna, na wanapokutana na walioamini husema tumeamini. Ai idha ijtamau bi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, wanapokusanyika na masahaba wa mtume rehma na amani juu yake, qala almunafiquna min alyahudi, wanasema wale wanafiki wa Kiyahudi, wanasema wanafiki wa Kiyahudi, amanna, tumeamini sisi, bi annakum ala alhaqi, tuamini kwamba nyinyi muko kwenye haki bwana, wa anna Muhammadan huwa rasul, na tunaamini kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah, almubasharu bihi, ambayo kabashiriwa kwenye vitabu vyetu. Lakini wa idha khala ba'dhum ila ba'dhi, wakikutana wao kwa wao, ai idha nfaradu, wanapopwekeka, wakhtalla ba'dhum ba'd, na wakawafaragha wao kwa wao, qalu, wanasema atuhadithunahum, hivi nyinyi wajinga mnawahadithia wale, bima fataha Allahu alaikum, kile alichokifungua Allah, mnawaambia kwamba Muhammad katajwa bwana. Ai yani qalu atibina alaihim, wanasema katika hali ya kuwagombeza wenzi wao, atibina alaihim, wakiwagombeza juu yao. Atukhbiruna ashaba Muhammadi, nyinyi mnawaeleza watu wa Muhammadi, bima bayyana Allahu lakum fi taurati, yale aliyoyabainisha Allah kwenu katika Taurati, min sifati Muhammad alayhi salam, kutokana na sifa za Muhammad rehma na amani juu yake. Liyuhajukum inda rabbikum, watakuja kukutoleeni hoja mbele ya Mola wenu. Ay litakuna alhujjata lilmuminina, mnafanya hivyo ili hoja iweko kwao. Alaikum, dhidi yenu, fil akhira, akhira, fi tarki ittibai rasuli, katika jambo la kuwacha kumfuata mtume, ma'al ilmi bisidqihi, pamoja na kwamba mnajua ukweli wa mtume huyo. Afala taakiluna, hamuelewi? Ai afalaisat lakum uqulu, hamna akili nyinyi, hamna ufahamu?
Tamnaukum, ambao utakuzuieni, mi an tuhadithuhum, ya kuto kuwahadithia Waislamu, bima yakunu lahum fihi, kwa mambo ambayo watapata wao mambo hayo, hujjatan alaikum, watapata hoja dhidi yenu, msiwambie. Walqailuna dhalika humul yahudi, na waliokuwa wanasema maneno ni Mayahudi, wanawambia liman nafaka minhum, kuwambia wale waliokuwa wanafiki katika Mayahudi. Maana nao walikuwa wana wanafiki, wako Wayahudi piwa kabisa kwenye dini yao, lakini wengine walikuwa ni wanafiki kwenye Uyahudi wao, wakiwambia Waislamu, jamani, kweli vonye mna dini ya haki? Kule kwenye Taurati mbona dini yenu imetajwa na mtume wenu kule katajwa? Lakini wakikutana na wenzao sawa wanagombana. Mnawaambia wale bwana kama humu katajwa Muhamadi, nyi hamna akili, mnawapa hoja mbele ya Mola wenu. Sasa kama hawajawaambia ndio hawapati hoja, ni akili tu zinawasumbua basi. Kwa hiyo wanagombana wenye wao. Walqailuna dhalika humul yahudi liman nafaka minhum, kuambia wanafiki miongoni mwao. Kala taala, Allah akasema raddan alaihim, kwa kuwaradi na kuwajibu, wataubihan, na kuwagombeza, akasema hivi: awala yaalamuna, hivi hawajui, anna Allaha, ya kwamba Allah ya'lamu ma yusirruna, ayajua wanaoyafanya siri, wa ma yu'linuna, na wanaoyadhihirisha. Wao wanagombana kwamba nyinyi mnawaambia wale, msiwaambie, ili wasiambiwe, kwa sababu wasijepata hoja, kwamba eti kama hawajaambiwa watakosa hoja kwenda kusema. Allah anawaambia hivi, nyie hata msiwahadie Islam, si kwamba hayajulikani hayo. Awala ya'lamuna, hivi hawajui, anna Allaha, kwamba Allah ya'lamu, anayajua ma yote yusirruna, wanaoyafanya siri, wa ma yu'linuna, na wanaoyadhihirisha, Allah anayajua. Kwa hiyo kuficha kwao kutakuwa hakuna faida. Lakini wa minhum, wako miongoni mwao ummiyuna, wajinga, hawajui kusoma. Wale maulama wao wameamua kuficha, wanaficha sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwemo kwenye Taurati, na nyingine wakaamua kubadilisha, wakaeka maneno yao mengine, wakiwaambia watu haya ndiyo maneno ya Mungu, si unaona mtume wao hajatajwa, wamebadilisha kabisa. Sasa wengine wanalijua hilo, lakini wa minhum ummiyuna, kuna wengine ni wajinga, hawajui kusoma. La ya'lamuna alkitab, hawajui wao hicho kitabu hakijui, illa amaniya, isipokuwa wanakwenda kwa mujibu wa matamanio yao tu. Wa inhum, na hawana wakifanyacho, illa yadhunnuna, isipokuwa kile wanachokifanya wanafanya kwa dhana tu kwamba hivi labda ndivyo, hivi labda ndivyo, uhakika hawana, wanadhania tu. Wa minhum, kuna wengine miongoni mwao ummiyuna, ni wajinga wasiojua kusoma wala kuandika, yani la ya'lamuna alkitaba, hawakielewi hata hicho kitabu cha Taurati, illa amania, isipokuwa wao wanakwenda kwa mujibu wa tamanio yao tu. Wa inhum, na hawana wakifanyacho, illa yadhunnuna, isipokuwa wanafanya kwa kudhani kwamba hili labda ndivyo lilivyo, uhakika wa hayo hawana. Wa minhum awala ya'lamuna anna Allah ya'lam ma yusirruna ma yu'linun, hivi hawajui kwamba Allah ayajua wanayoyafanya siri na wanayodhihirisha? Ai, ala ya'lam haulai lyahudi, hawafahamu mayahudi hawa, anna Allaha ya'lam ma yukhfuna, kwamba Allah ayajua wayafichayo, wa ma yudhhiruna, na wanayodhihirisha. Wa annahu ta'ala, na kwamba yeye Allah mtukufu, la takhfa alaihi khafia, hapafichikani kwake chochote chenye kujificha. Fakaifa yakuluna dhalika, sasa ikiwa ni hivyo kwamba Allah hakuna chochote kinajificha kwake, vipi wanasema maneno kama hayo? Thumma yazumuna al-imana, halafu wanadai eti wao wameamini, huku wanasema msiwahadithie, kwa sababu mkiwahadithia watakuwa wanajua. Sasa wakijua kwamba kumbe humo katajwa itakuwa hoja kwao, msiwahadithie ili wawe hawajui. Allah ajua. Walamma dhakara taala alulamaa, na baada ya Allah kuwataja wanawavuoni wa Kiyahudi ambao harafu wabadalu, alladhina harafu wabadalu, ambao wamebadilisha na kugeuza. Dhakara alawami, alafu Allah akawataja na wasiojua, alladhina qalladuhum, wale ambao wao wamewafuata wao, Wanabaha, na akatanabahisha Allah, annahum fi dhalali, kwamba na wao hao wako katika upotevu, sawaan, upotevu wao ni sawasawa. Fakala, akasema wa minhum ummiyuna, na miongoni mwa Mayahudi wako wasiojua kitu, la ya'lamuna alkitaba, hawakielewi kitabu cha Taurati. Ai wa min alyahudi taifatun na katika Mayahudi kuna kundi, min aljahalati alawami, miongoni mwa wasiojua waliokuwa hawajui lolote, alladhina la yaarifuna alqiraatan walkitaba, ambao hawajui kusoma wala kuandika. Liyatlau ala ma fi taurati, hawajui kusoma wala kuandika, wakapata kuona kile kilichomo kwenye Taurati, bianfusi, wenyewe hawawezi kufanya hivyo. Wayatahakaku bima fiha, na wakapata kuhakikisha yaliyomo humo. Hawajui kuangalia, hawajui kusoma, kwa hiyo wanafuata tu hawana uhakika wa hayo. Illa amania, isipokuwa wanakwenda kwa matamanio, ai illa ma hum alaihi, isipokuwa ma hum alaihi, hawana walichokuwa nacho wao, min alamanihi, isipokuwa wanafuata matamanio, allati mannahum biha ahbarahum, matamanio ambayo wametamanishwa na wale wanawavuoni wao, min anna Allaha, wamewatamanisha kwa kuambia ya kwamba Allah yaafu anhum wa yarhamuhum, kwamba Allah atawasamehe na kuwarehemu. Kwa hiyo wamechukulia hivyo, watasamehewa, ushaokoka wao. Wa anna nara, pia wakadanganywa wakaambiwa kwamba moto lan tamassuhum, hautawapata wao, tamassahum, hautawapata illa ayyaman maduda, isipokuwa moto wataingizwa siku chache zenye idadi. Wa anna abaahum alanbiya, na kwamba eti mababa zao ni manabii. Msiogope nyie, mababa zenu ni manabii. Kwa yashfauna lahu, watakuja kukuombeeni. Wa annahum abnau llahi wa ahibbauhu, na wakidanganywa wakiambiwa kwamba wao ni watoto wa Allah na vipenzi vyake, hawawezi kuchoma siku zote, wakidanganywa hivyo. Ila ghairi ma hunalik, na mengine siokuwa hayo, min alamania alfarigha, katika matamanio yaliyokuwa matupu kabisa. Wa inhum illa yadhunnuna, hawana wakifanacho illa wanadhani tu. Ai ma hum ala yakini min amrihim, hawana uhakika wa mambo yao. Bal hum muqalladuna lilabai, bali wao wanawafuata tu wazazi wao. Taklidan ahlul ama wal ghaba, tena ufuataji wa mtu kipofu kabisa. Yule kipofu, mfuataji wa kipofu, maana kipofu anamkamata mtu, unampeleka unakotaka, ukitaka kumtia shimoni utamtia. Ndio ufuataji wao wanaofuata. Hawajui kwamba hapa kuna shimo, hapa ndipo, hapa sipo, hawaelewi. Wa inhum illa yadhunnuna. Thumma dhakara taala jarimatan ulaika rusa, baada ya hapo Allah akataja kosa la hao viongozi wao almudhillina, waliopotea, alladhina adhallu alamatan, ambao waliwapoteza hao wengine, fi sabili khitami dunia, wakenda katika kuhitimisha tu mapato ya dunia. Fakala, Allah akasema, fawailun lilladhina, ole wao wale ambao yaktubuna alkitaba, ambao wanaandika maandishi biaidihim, kwa mikono yao. Thumma yakuluna, halafu wakasema kuambia watu, hadha min indillahi, hii maneno haya toka kwa Allah, wameandika wenyewe. Thumma yakuluna, kisha wakasema kuambia watu, hadha min indillahi, maneno haya yatoka kwa Allah. Wafanya hivyo liyashtaru bihi, ili kuuza na kubadilisha aya za Allah, thamanan qalila, kwa pato dogo la kidunia. Fawailun lahum, ole wao, mimma katabat aidihim, kutokana na yale walioandika kwa mikono yao. Wawailun lahum, tena wele wao, mimma yaksibuna, kutokana na yale walioyachuma. Fawailun, ole wao, adhabu upande wao. Na nani hao? Lilladhina, kwa wale ambao yaktubuna alkitaba, wanaoandika maneno biaidihim, kwa mikono yao, wanafuta kwenye Taurati, wanaandika maneno yao wao kuficha isije ikaonekanwa kwamba Muhammad ni mtume wa haki. Haya yamefanyika kwenye vitabu vilivyopita. Kwa hiyo Allah anasema fawailun, ole wao, adhabu itawasibitikia, lilladhina, wale ambao yaktubuna alkitaba, wanaoandika maandishi, biaidihim, kwa mikono yao wenyewe, Thumma yakuluna, kisha wakamsingizia Allah wakasema, hadha min indillah, maneno haya yatoka kwa Allah. Wafanya hivyo lengo ni nini? Liyashtaru bihi, ili kubadilisha kwa aya hizo, thamanan qalila, kwa pato chache la kidunia, manake waendelee kuonekanwa wao wako sawa. Fawailun lahum, ole wao, mimma katabat aidihim, kutokana na yale yaliyoandikwa na mikono yao. Wa wailun lahum, tena wele wao, mimma yaksibuna, kwa yale walioyachuma.